Tunakumbuka Wema Sepetu hivi juzi kati aliweza kuruka live kupitia ukurasa wa Instagram na kuweza kuthibitisha wazi kuwa yeye pamoja na msanii Whozu basi wamekwisha achana, na sababu kuu ambayo aliipendekeza Wema Sepetu ni kuhusiana na Whozu kuonekana kuchati au kuwasiliana na mama mtoto wake ambaye wamezaa naye mtoto wake Lola ambaye ni Tunda. Sasa baada ya Wema Sepetu kufumania meseji kwenye simu ya Whozu, basi ikapelekea penzi la Wema Sepetu pamoja na Whozu kuingia matatani, na Wema Sepetu akashindwa kabisa kuweza kuendelea na penzi hilo. Lakini pia tukumbuke wazi msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameweza kuachana hivi juzi kati, ambapo baada ya kuachana wawili hao basi yameibuka mambo mengi sana, ikiwemo wazazi wawili wote wawili wa Zuchu pamoja na Diamond kuweza kugombana na kufarakana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ukiangalia kwa umakini utaweza kufahamu jambo gani ambalo litakwenda kutokea. Sasa baada ya mapenzi yote hayo mawili kuvunjika, tunaweza kusema Wema Sepetu kwa sasa hivi ni single, lakini pia msanii Diamond Platnumz yupo single. Sasa Mama Dangote hivi juzi kati alimsifia Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni mwanamke bora, lakini pia ni mwanamke ambaye anafaa kabisa kuwekwa ndani. Sasa hiyo kauli ikaweza kututhibitishia wazi huenda Mama Dangote anatamani Wema Sepetu aje kuwa mkwe wake. Sasa hilo swala likatuthibitishia wazi kuwa Mama Dangote anahitaji Wema Sepetu aolewe na mtoto wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Na ikumbukwe wazi hapo nyuma msanii Diamond pamoja na Wema Sepetu walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na penzi lao liliweza kudumu kwa muda mrefu, na mambo madogo madogo ambayo yaliweza kutokea basi yakasababisha wawili hao kuweza kutengana. Sasa siku ya leo kubwa zaidi, familia ya mwanakaka Whozu wameingilia kati swala hili, kwani hawapo tayari kumshuhudia Wema Sepetu anarudiana na msanii Diamond Platnumz, na huku mtoto wao ambao ni Whozu bado anaendelea kuomba msamaha kwa mwanadada Wema Sepetu, kwa sababu Whozu anaonekana ni msanii ambaye amempenda sana mwanadada Wema Sepetu na mambo yao ambayo walikuwa wakiyafanya kwa pamoja basi ni momenti ambazo hawezi kuzisahau, na hivyo basi familia ya Whozu imepiga magoti kwa mwanadada Wema Sepetu ili mradi tu kumuombea msamaha Whozu na Wema Sepetu aweze kumrudia Whozu na sio kwenda kwa msanii Diamond Platnumz. Baada ya swala hilo Mama Dangote kuliwasilisha wazi kwenye mitandao ya kijamii, imemshtua sana Whozu na kufikiria labda huenda msanii Diamond ameachana na Zuchu na anatamani kurudiana na Wema Sepetu ama vipi. Ndio maana Whozu akaamua amuwai kwa kuomba msamaha kwa mwanadada Wema Sepetu ili mradi tu aweze kusamehewa, arudiane na mwanadada Wema Sepetu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.